Hiki ni kijumba tu ambacho pale juu litakaa tenki, lakini kuna mtandao wa mabomba ambao utapita hapa na vifaa vingine vya pampu na kila kitu vimeshanunuliwa ili maji yavutwe kutoka kwenye kisima yapite hapa yaingie kwenye tenki ambalo tenki linalonunuliwa kwa ukubwa wa kujaza lita takriban 5,000 kama ulivyosema. Lakini kwa maana ya maji hayo sasa yakishajaa, kuna sehemu ya hapa tutatengenezwa koki mbili na kuna sehemu kitajengwa kwa maana ya wananchi sasa kuendelea kupata huduma ya maji.
Mbili na kidogo ni pamoja na tenki limeshanunuliwa tayari au bado?
Bado.
Tenki bado haijanunuliwa.
Ndio.
Hizi milioni 4,200,000 ni pamoja na kuchimba kisima au kisima kijitegemea kuchimba, ni ujenzi tu huu?
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hii bajeti ya shilingi 4,216,550 ndizo hizi ambazo tulizibajeti kwa maana ya kununua pampu, kununua vifaa vya kutengenezea
Jumba.
kijumba hiki, lakini kufanya matengenezo ya umeme na ununuzi wa tenki.
Sawa.
Kwa hiyo kwa kuwa kazi inaendelea, kwa maana ndani ya bajeti hii hii tunatarajia na kununua tenki baada ya mfumo kukamilika wa maji na kuweka umeme.
Tenki limeshanunuliwa tayari. Sawa, tenki shilingi ngapi?
Tenki moja
Tenki ambayo la bei gani?
ni makadirio takriban kama 500,000 hivi kwa makadirio ya bajeti ya BOQ.
Haya, asante. Basi tuwashukuru mafundi, poleni na kazi.
Asante sana.
Poleni sana.
Asante sana.
Mimi nategemea kufanya kazi nzuri, msiharibu.
Ni kweli tutajitahidi.
Fanya kazi vizuri hapa, upewe kazi sehemu nyingine.
Ndio. Najitahidi.
Ndio.
Najitahidi sana.
Haya.
Hiki ni chumba cha kwanza.
Unasema kwamba hili jengo lilikuwa limejengwa lakini kwa bahati mbaya likazuliwa.
likafikia usawa, Ndio.
Tatizo lilikuwa ni nini?
Mheshimiwa Mwenyekiti,
au ujenzi ulikuwa mbovu au tatizo lilikuwa ni nini?
Mheshimiwa Mwenyekiti, siwezi nikathibitisha sana kwamba labda ujenzi wa madarasa yale yaliyokuwa yapo kwenye eneo hili aidha yalikuwa mabovu, kwa sababu
ukuwepo.
Kwanza nina muda mfupi sana kuingia kwenye utawala wa eneo hili.
Nani ambaye anaweza kutusaidia hapa? Tatizo lilikuwa nini baada ya kubomoka hili jengo?
Labda nikawasaidia kidogo.
Sogea tusikilize.
Kwa jina naitwa Amina Kajengile Bugali, ndio mwenyekiti wa mtaa wa shuleni. Tatizo la kubomoka kwa hili darasa halikujengwa kiumara. Kwanza nzege waliweka kidogo, kwa hiyo ilikuwa haiko imara, waliojenga walikuweka katika ubora.
Ujenzi uliotumika mara ya kwanza hapa haukutumika kwa kiwango. Ujenzi uliotumika hapa ulikuwa ni ujenzi ambao ulitumika simenti ndogo, alafu mchanga wakaweka mwingi. Ndio sababu ya kubomoka jengo kwa mara ya kwanza. Mpaka hivi mnavyoliona, nadhani liko kwenye kiwango vizuri. Tumshukuru Mungu, mafundi wanaendelea na kazi vizuri. Basi tuwapongeze watendaji wetu kwa kazi nzuri wanaoifanya kuchangisha fedha ili jengo hili liishe kwa wakati, ili watoto wetu waweze kuendelea kusoma humu. Mimi niwashukuru kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mwenyekiti wa shule, tunawashukuru sana kwa kazi mnayoifanya. Muwe na moyo huo. Mimi ninataka niseme tu neno moja kwamba kwa ridhaa tulilopewa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kazi yetu ni kusimamia kazi zinazoendelea za serikali na kukagua, kuangalia je, zinaenda sawa. Kwa leo baada ya kuona vyumba vingi havina, viko wazi, tuiombe halmashauri itusaidie haya majengo iweze kujenga haraka sana, kwa sababu kutoka 2012 serikali za mitaa kipindi hicho ndio waliojenga haya, lakini mpaka leo hajaishi. Niombe sasa kwa kupitia ukaguzi huu leo, niombe kwa kupitia maadhimisho haya ya miaka 43 ya Chama cha Mapinduzi, serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu, wewe ukiiandikia lazima watafanya. Nishukuru kwa kuwa nimekuja kuona mimi mwenyewe mwenyekiti wa kata jinsi majengo yalivyo, na haya majengo yanatakiwa yajengwe ili watoto wetu wapungue kule kwenye madarasa. Tumeona ujenzi wa madarasa unaendelea katika kata yetu ya Maporomoko. Kuna shule msingi Azimio, kuna shule msingi Maporomoko. Azimio tumeona kule wanajenga yale madarasa ya milango mitatu. Kama chama tunaahidi tutatoa mifuko 6, Maporomoko mitatu na Azimio mitatu.
Fika hapa kama Chama cha Mapinduzi kuangalia kazi ya serikali inayoifanya. Basi mimi nimpongeze mkuu wa wilaya kwa kazi nzuri. Kwanza kutoa wazo la kuongeza sekondari, pili kuchangia fedha zake kama yeye kutusaidia kujenga sekondari hapa Kaloleni. Tunamshukuru sana. Kama Chama cha Mapinduzi, mtufikishie salamu zetu kwa mkuu wa wilaya ya Momba kwamba kata Maporomoko inakushukuru sana kwa maamuzi uliyoyatoa. Pili, nimpongeze mkurugenzi mama yetu kwa kutolea tofali, magari kubeba mawe na fedha taslimu alizozitoa. Kama Chama cha Mapinduzi tunashukuru sana kata Maporomoko. Niombe maeneo haya yanajengwa, miundombinu hii ilindwe, maana isipolindwa nguvu za wananchi zitaenda bure. Ziara yetu hii ya miaka 43 ya kuadhimisha Chama cha Mapinduzi, shukuru tulioongozana nao kwa kazi nzuri tulioifanya. Tumeona ilani ya CCM inavyotekelezwa. Ilani ya CCM inatekelezwa kwa vitendo, inaenda vizuri. Nimshukuru mkuu wa wilaya ya Momba kwa kazi nzuri ya kuhamasisha kujenga shule na sekondari. Nimshukuru mkurugenzi wetu wa mji mdogo wa Tunduma kwa kazi nzuri anayoifanya. Naomba kama chama tunawashukuru sana, kazi wanayoifanya ni nzuri, na rais huko aliko awaone. Nimeongozana na viongozi wenzangu wa kata, naye katibu wa kata hii ya Maporomoko Bwana Wailes Mwakipesile.
Mwanzo wa ziara yetu moja kwa moja, ni kweli kuna baadhi ya marekebisho. Kwa mfano mimi kama katibu wa Chama cha Mapinduzi mtaalamu, kuna baadhi vitu marekebisho. Kwa mfano tumeona pale kwenye kisima pia kunatakiwa kufanya marekebisho. Unapotoa hesabu, serikali ilikupa milioni 6, inatakiwa kamati zile za ununuzi, kamati ya usimamizi na kamati ya upokeaji. Lakini nimefika pale ndio nilichoona mapungufu, sijaona ile kamati ya mapokezi wala ya ununuzi. Lakini katika hesabu nimeona kabisa kwamba pesa inaonekana inakwenda sawa, lakini tu ni kitu kwamba zile kamati sijaziona.
Mradi ule una kamati tatu kama alivyosema, na kwa ujumla wake wengine walikuwepo pale, na mchanganuo wa namna ya bajeti ya kutumia fedha zile milioni 4 na laki 2 na pointi upo vizuri na unasimamiwa na mimi mwenyewe kama mtendaji, lakini kwa kushirikiana na kamati. Kwa hiyo ofisi yake ikitaka nakala ya mchanganuo wa matumizi hayo, niko tayari kuupeleka kwenye ofisi yake.
Yangu naitwa Julius Ndindile Mwayongo. Nishukuru serikali ya awamu ya 5 baada ya Mheshimiwa Rais kutoa kauli kwamba elimu bure, baada ya darasa lile sasa itapunguza mlindikano wa wanafunzi ambao sasa walikuwa na wanakaa zaidi ya 100 darasani. Yale madarasa yakishaisha tayari itakuwa wanafunzi watasoma elimu bora, kwa sababu itawiana uwiano wa serikali 1 kwa 45.
Kwa kukamilika kwa jengo hili la sekondari itasaidia pakubwa zaidi kwa watoto wetu. Awali ya kwanza walikuwa wanasoma watoto wetu walikuwa wanahangaika kuvuka kwanza. Kwa usalama wa watoto wetu itawasaidia kuvuka barabara. Hii shule itawasaidia zaidi watoto wetu kwa usalama zaidi kwa mambo ya ajali ajali. Na pia serikali, tunaishukuru serikali kwa maamuzi haya kuweza kutoa eneo hili la serikali ambalo lilikuwa na utata zaidi. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa maamuzi haya ya busara. Kwa hiyo sisi wazazi tunashukuru kwamba maamuzi haya itawasaidia zaidi watoto wetu kuweza kusoma.
Taifa Samuel Chaula, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi shule ya sekondari Danida. Mimi kama mwenyekiti wa kamati mpaka sasa darasa lililokamilika nadhani limeonekanika ni vyumba vitatu vya madarasa na ofisi moja ya mwalimu mkuu.
Kilichobakia hapa nadhani ni kwamba ni kuhusu hili jengo ambalo ni la pili ambalo lina vyumba vitatu vya madarasa na ofisi moja ya walimu. Nadhani kilichokwamisha hapa ni michango. Kutokana na michango saizi ya yenyewe imekuwa ni ngumu kwa wananchi wengi, ukipitia kwenye michango nadhani kwamba watendaji na watendaji malalamiko yao kwamba wananchi wanadai kwamba hela nyingi zinaenda kwenye mashamba, mambo ya shuleni. Kwa nadhani kwamba tunatarajia kwa wakati huu tukijitahidi kupata hiyo michango tuweze kuinua hilo darasa lilipobakia kwenye linta hapo, tukishamalizia tuweze kupata zile hela za serikali ambazo zinaweza kufanya kuweza kupaua kule juu. Mapokeo ni mazuri, nadhani kwamba wananchi wenyewe wanafurahia mradi wa shule ya sekondari Danida. Nadhani kwamba ukiangalia wanafunzi wengi wamerundika kwenye shule zingine hizi za mbalimbali. Nadhani kwamba kwa hizi kata ambazo ziko jirani, nadhani kwamba hii shule itawaokoa sana. Nadhani kwamba wananchi kwa ujumla wamefurahia sana huu mradi wa sekondari ya kata ya Kaloleni.